Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Another time kwenye Sport Info, zile taarifa zote za kimichezo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, iliyotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tunafahamu hivi sasa kikosi cha Simba vile ambavyo kuna hali wanapitia kwa ajili ya kuimarisha timu yao. Michezo kadhaa amekuwa hawafanyi vizuri, lakini kwenye michezo ya kimataifa tumeona juzi wakifanya vizuri, wakimpiga The Red Castle au Wydad Casablanca bao 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia mechi iliyofuata iliwapa matumaini wana Simba, ambapo ilikuwa ya NBC Premier League dhidi ya KMC pale Chamazi Azam Complex. Haikuwa hivyo, Simba waliruhusu sare ya bao 2-2 ambapo haikuwa nzuri sana kwa mashabiki wa Simba. Kocha Abdelhak Benchikha yeye anaona na kazi ya kufanya pakubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sasa baada ya kuangalia kikosi cha timu yake, kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha ni kama ametoa angalizo kwa viongozi wa klabu hiyo kwa makini wanapoenda sokoni kipindi cha dirisha dogo la usajili kulingana na aina ya wachezaji waliokuwa nao kwa sasa. Kauli hiyo imekuja baada ya mchezo wa juzi ambao ulipigwa uwanja wa Azam Complex kumalizika kwa sare ya 2-2 dhidi ya KMC. Benchikha tunakumbuka pale ambapo alikuwa akiongea na waandishi wa habari alisema kwamba ana kazi kubwa ya kufanya ndani ya kikosi chake ili kurudi katika ubora wa kuendelea kupata ushindi katika michezo iliyopo mbele yao ili kufikia malengo yao. Amesema walicheza vizuri na kutengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia, lakini pia kulikosekana umakini katika safu yake ya ulinzi. Nikimnukuu kupitia press conference ambayo aliifanya baada ya mechi, anasema kwa sasa tunaendelea kusuka kikosi katika michuano ya Mapinduzi pamoja na kufanyia kazi maboresho ya kikosi katika maingizo mapya. Naamini tutarejea na makali yetu. Tuna kazi kubwa ya kufanya, tunahitaji kurudi katika hali ya kawaida na kupigania mataji. Timu inacheza vizuri, lakini kuna vitu vinakosekana ikiwemo kutumia nafasi tunazotengeneza. Hilo ndio jambo tunapaswa kulimaliza, alisema Abdelhak Benchikha. Akiongeza kwamba anasema wanaelekea kipindi cha mapumziko ambacho watakuwa makini katika maboresho ya kikosi kulingana na mahitaji ya timu, lakini pia anatumia kombe la Mapinduzi kuandaa kikosi imara. Mwisho kabisa, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally pia alikiri timu yao inahitaji mabadiliko makubwa kwa kusajili wachezaji wazuri wenye uchu wa mafanikio. Nikimnukuu anasema lazima tukiri kikosi chetu kinahitaji mabadiliko makubwa mawili. Kwanza, kuongeza wachezaji wenye ubora, uchu na kiu wa mafanikio. Pili, ni wachezaji waliopo kuongeza ubora wao wa upambanaji. Huwezi kufanikiwa kwa kuwa na matokeo ya panda shuka. Timu kubwa yenye malengo ya ubingwa lazima iwe na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri, alisema ofisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Aliongeza kuwa wana miezi miwili ya kufanya mabadiliko hayo mawili makuu ambayo ameona ni tatizo ambalo linakwamisha mpaka sasa. Hata hivyo, taarifa inasemekana kwamba kuna baadhi ya majina tayari yako mezani kwa viongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Majina yao ni wachezaji kama Alves Ngakosooko, Hadesti Malonga, Moise Gbai, Muhammad Alzabad, Abdullahi Jire, Abdul Aziz Isa, Derrick Fuju, Ibrahim Sek na Jonathan Aluku. Maoni yako ni yapi? Niambie, unadhani Mapinduzi Cup ni kipimo sahihi cha kuwapima wachezaji ili kuweza kufanya maingizo mapya katika dirisha hili dogo la usajili? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, inayotangaza nafasi za masomo kujiunga na kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Shule ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri masomo ya science, biashara na sanaa na kumwezesha mwanafunzi 100% kufaulu masomo yake na anapata matokeo mazuri ya kuendelea kidato cha 5 kwa sababu ndio sifa bora ya shule hii Patmos Secondary School. Masomo ya ziada kama kawaida ndio nyumbani kwake. Wana mazingira mazuri, madarasa ya kisasa, mabweni, usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa kwenda shuleni na kumrudisha nyumbani. Maabara na maktaba za kisasa kabisa zipo shuleni. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @PatmosSecondarySchool. Tembelea website ya www.patmos.sc.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni Patmos Secondary School.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.